Hebu tunyoshe mikono namna hii. Haleluya. Haleluya. Tutamwimbia huyo Mungu, si ndio jamani? Hadi kieleweke. Hata shetani kule asikie. Hata wale tunamchezea shetani. Kwa nini sisi tusimwimbie Mungu tukamtukuza? Ni siku ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakaribia muda mwafaka. Tunakaribia muda mwafaka. Nadhani kila mtu ameshapasa. Umejisikia kwamba una njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado kingali umevaa jacket Bwana, wewe kweli sijui kwa wapi. Huyo Yesu huyo.
Tuketi katika uwepo wa Bwana.
Twicare ubuntu bw'Imana.
Kwanza ninawashukuru wote kwa ukaribisho mzuri
Icambere ndashimye cyane ku buntu mwampaye kaze
na kwa upendo wenu ambao nimeuona uko dhahiri.
n'urukundo rwinshi nabonye mu nkunda.
Niwasalimu tena katika jina zuri la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kujifunza maneno ya Bwana.
Tugiye kwiga amajambo y'Imana.
Huwa ninafurahia kama unaweza kama unajua kuandika, ni vizuri kuandika.
Byari byiza iyo wari ushoboye kwandika ukandika,
Ukachukua Biblia yako tukafuatana pole pole katika neno la Mungu.
ugafata Bibiliya yawe ukagendana nawe buke buke.
Ninapokuwa kwenye mikutano ya nje huwa ninachemka sana kama mwinjilisti.
Mu gihe mu bikorano byo hanze aracemuka rwose akananga.
Lakini kama nikiwa ndani najua nakutana na Wakristo,
Iyo ari mu rusengero amenya ko ahuye n'abakizwa,
ninapenda kufundisha neno.
agomba kwigisha ijambo.
Sasa unapotafsiri, tafsiri kama vile ninavyosema. Ukisema agomba, maana yake unanielekeza mimi. Sema kama ninavyosema. Sema amen. Unajua tatizo kama anayetafsiri, anayezungumza anaelewa kidogo ile lugha, hawezi kukubali utafsiri tofauti.
Ngo biroroshe ku muntu ariko aravuga kwivuga nk'uko ari we ariko aravuga.
Haleluya. Napenda tujifunze maneno ya Mungu. Mimi ni mwalimu wa neno.
Ngomba twige ijambo, jewe ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana.
Nimefundisha katika vyuo vya Biblia sehemu mbalimbali, na nimekuwa nikifanya masemina na makongamano sehemu mbalimbali duniani.
Nigisha ibice bitandukanye, nahora nkora ibikongane byinshi ku isi yose.
Nakushukuru Mungu kuwepo hapa Virginia.
Ndashima Imana cyane kuba ndi ngaha muri Virginia.
Hii ni sehemu ya muhimu sana katika maisha yangu.
Iki ni ahantu heza mu buzima bwanyu.
Sijawahi kufika hapa, lakini hili jina nalijua sana.
Sindari bwashike ngaha, ariko iri zina ndaryumva cyane.
Kwa hiyo nilipopata taarifa kwamba nitakuja hapa, nilimshangilia Mungu sana. Ninaposema mimi ni mwalimu wa Biblia, maana yake nimesoma pia na mimi.
Iyo mvuze ko ndi umwigisha w'Imana, naje narize cyane.
Na mojawapo ya masomo ambayo nimekuwa nikiyasoma nimeyapata hapa Virginia.
Igihe nakurikirana ibyo byigwa nayaronse ngaha muri Virginia.
Kuna eneo linaitwa Hillsville, sijui iko wapi, lakini imeandikwa degree yangu ya pili niliipata kutoka huku Virginia.
Icyo cya kabiri yakironkeye ngaha muri Virginia.
Degree ya pili ya theology nimeipata kutoka hapa Virginia.
Icyo cyane cya kabiri nakironkeye ngaha muri Virginia.
Kwa hiyo ni mahali muhimu sana.
Ni ahantu hashoboka cyane.
Sema amen. Kwa hiyo kama mtu anajua sehemu inaitwa Virginia, wapi hapa Hillsville, siri inayoitwa Virginia, nimesahau, Hillsville. Anaweza akaniambia iko maeneo gani, angalau nipatafute.
Uwo wamenya aho hantu iryo zina ryitwa yogorora ukuboko akatubwira ko ahariho.
Sema amen. Najua mko Marekani,
Ndazi ko muri Marekani
lakini neno la Mungu ni lile lile.
ijambo ry'Imana ni rirya nyene.
Afrika, Ulaya, Marekani ni wale, neno la Mungu ni vile vile.
Muri Afurika, Amerika n'Uburaya ijambo ry'Imana ni rirya nyene.
Najua tunapokuja Marekani neno la Mungu halibadiliki.
Igihe tuja muri Amerika ijambo ry'Imana ntirihinduka.
Jamani, ni sawa? Linadumu vile vile.
Ntirihinduka, riguma kurya nyene kurya nyene.
Kama nilivyokuambia, nimeenda Ulaya, nimeenda Australia, nimekuja Marekani, nimehubiri nchi mbalimbali Afrika, nakuta neno la Mungu ni vile vile.
Nimba naragiye muri Australia, Amerika, mu Buraya, ijambo ry'Imana ni rirya nyene.
Japokuwa watu ndio wanaoweza wakabadilika,
Abantu gusa nibo bahinduka, ariko ijambo ry'Imana ntirihinduka.
lakini neno la Mungu halibadiliki. Sema amina. Sasa nimesikia moyoni mwangu nifundishe somo
Numva mu mutima wanje ngomba kwigisha icigisho.
ambalo watu wengi wa kimwili kimwili hawawezi kulipenda sana.
Abantu bari mu mubiri gusa ntibashobora kuritahura.
Najua mahali pengi huwa wanapenda watabiriwe na kuambiwa pokea magari, pokea nyumba, pokea pesa nyingi kwa jina la Yesu.
Abantu kuba biga ibitangaza gusa ngo nimwakire amahera, ngo nimwakire amazu, ngo ku bitangaza by'Imana.
Sasa hapa nikisema pokea magari, kila mtu ana gari.
Aha mvuze nti nimwakire imodoka, kila muntu wese afise imodoka.
Pokea nyumba, kila mtu ana nyumba, hakuna homeless hapa.
Umuntu wese kugira ngo yakire inzu, umuntu wese afise inzu ngaha.
Sasa mimi nakuletea neno lililo halisi kwa jina la Yesu.
Rero kuzana ijambo ry'agakiza ryo mu
Sijui kama mtakuwa tayari kufuatana na mimi.
Sinzi ko bamwe mwiteguye kwakira gukurikirana nawe.
Nataka nifundishe somo ambalo nimelipa kichwa maisha ya wokovu.
Agomba kuri yigisha ijambo amaisha, ubuzima yo gukizwa.
Tuseme wote maisha ya wokovu. Tuseme tena maisha ya wokovu.
Ubuzima bwo gukizwa.
Mpe mkono uliye naye, mwambie kwa lugha atakayoelewa, mwambie tunaenda kujifunza kuhusu maisha ya wokovu.
Tugiye kwigishwa ku ijambo ryo gukizwa.
Mpe mkono uliyekaa naye, mwambie tunaenda kujifunza kuhusu maisha ya wokovu.
Tugiye kwigishwa ijambo ryo gukizwa.
Sema amen.
Amen.
Katika somo hili nitaanza kufundisha maana ya wokovu.
Muri iki cyigisho ngiye kwigisha uburyo bwo gukizwa.
Alafu nikimaliza maana ya wokovu nitafundisha mambo ya kuzingatia ili udumu katika wokovu.
Niraza kwigisha amajambo yo gukizwa, nza kukwigisha amajambo yo kuguma mu gukizwa, mu kwizera.
Alafu jambo la tatu nitakalolisema ni kwamba tunaokolewa nini hasa.
Ijambo rya gatatu nza kuvuga tukizwa gute mu buryo ki.
Alafu kipindi cha pili ninaweza nikaendelea vizuri zaidi
Inshuro ya kabiri aza kuva mu buryo bwo kubandanya, tuza gushyiraho intango kubandanya.
nikishaweka huo msingi mzuri. Wakorinto wa pili sura ya 5:17 Biblia inasema,
Abakorinto ba kabiri 7
sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema
5 ku murongo wa 17. Ijambo ry'Imana rivuga ngo
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu
umuntu naho yoba ari muri Kristo Yesu
amekuwa kiumbe kipya,
aba ahinduka umuntu mushasha,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
ibya kera byaraheze, byararenganye, none haje ibindi bishasha.
Sema amen.
Amen.
Nini maana ya kuokoka?
Ni kubera iki gukizwa?
Tafsiri rahisi ninayoweza kukupa
Uburyo bwo gutahura neza gukizwa,
ni kwamba kuokoka ni mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
ugukizwa ni guhinduka gushasha muri Kristo Yesu.
Ni mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
Ni uguhinduka gushasha muri Kristo Yesu.
Unaposema nimeokoka, maana yake unakuwa ni mtu mpya.
Iyo uvuze ati urakijijwe, uhindutse mushasha, uhindutse ufise ubugingo bushasha, ufise ibyiyumviro bishasha, ufise imibereho mishasha, ufise kugenda neza.
Una maisha mapya, una mawazo mapya, una tabia mpya, una mwenendo mpya. Mambo yako katika Kristo yanakuwa mapya.
Ibintu byose muri Kristo bihinduka bishasha.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mtu baada ya kuokoka
Iyo muntu inyuma yo gukizwa,
lazima watu wajue, kwa sababu mambo yanakuwa ni mapya.
abantu baca babona ko muri wewe bibaye bishasha.
Na ili uokolewe lazima ulisikie neno kwanza.
Iri kugira ngo ukizwe, iri kugira ngo ukizwe utangura kumva ijambo kwa mbere.
Unalisikia neno na neno linakubadilisha.
Iyo yumvise ijambo cari guhindura.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
Igice ca mbere ca Petero, igice ca mbere,
mstari, Petro wa kwanza sura ya kwanza
Petero wa mbere igice ca mbere umurongo wa 23,
mstari wa 23. Biblia inasema mmezaliwa mara ya pili,
Bibiliya ivuga ngo tuvutse ubwa kabiri,
mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo,
muhindutse ubwa kabiri, si imbuto yononekara,
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
nijya ritononekara. Ijambo ry'Imana ry'ubugingo rizogumaho ibihe bidashira.
lidumulo hata milele. Unaposema mimi nimeokoka,
Iyo uvuga ngo jewe ndakijijwe,
basi lazima uwe umelisikia neno.
uba waramaze kumva ijambo.
Kama ni kwa njia ya mahubiri
Niba warumvise mu buryo bwo kwigishwa, mu buryo bwo kuririmba,
au kwa njia ya uimbaji, lakini lazima uwe umelisikia neno.
ni ukuba waratanguye kumva ijambo.
Sema amina. Ukisikia neno ndipo unaamini neno
Uwo umaze kumva ijambo ni ho uca wizera ijambo,
na tayari maisha yako yanabadilishwa.
ubugingo bwawe buca buhinduka.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema,
Abaroma 10 ku murongo,
Warumi 10:17,
Abaroma 10 ku murongo 10 ku murongo w'indwi, 17,
17 inasema imani chanzo chake ni kusikia.
ukwizera ni ukumva.
Imani chanzo chake,
Ukwizera ni intango yo kumva.
fungua Warumi 10:17.
Abaroma 10 ku murongo wa.
Najua kukalimani huwa ni kazi ngumu sana, kwa hiyo.